Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Naweza kusema kazi imekwisha. Tuyisenge kimeeleweka kutua Yanga. Wakala wa mchezaji wa Simba Mnyarwanda Meddie Kagere ambaye ni Patrick Gakumba amefunguka na kusema mazungumzo kati yake na mabosi wa Yanga yanakwenda vizuri na kinachosubiriwa ni kukubali masharti aliyoipa timu hiyo kabla ya kusaini mkataba. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu ziwepo tetesi za usajili wa mshambuliaji huyo kuwaniwa na Yanga katika usajili wa msimu ujao wa Ligi Kuu Bara ambao timu hiyo imeandaa bajeti ya shilingi bilioni 1.5 za usajili. Tuyisenge ni kati ya wachezaji wawili wanaotajwa kutua kusaini kuichezea Yanga, akiwemo beki wakati mahiri wa timu ya taifa ya Kongo na klabu ya AS Vita pia nayo ni ya Kongo, Yannick Bangala Litombo. Akizungumza na gazeti letu la michezo la Champion Jumatatu, Gakumba amesema juzi aliwasiliana na viongozi wa Yanga kwa njia ya simu na kuwapa masharti haya mawili tu. Kati ya hayo, wamhakikishie mshahara wa kila mwezi kabla ya kusaini mkataba wa kuichezea timu hiyo. Gakumba alitaja sharti lingine ni kukubali dau la fedha ambalo mchezaji wake atalitaka. Hivyo kama masharti hayo watayatimiza, basi atatua kukipiga Jangwani katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Gakumba ametoa sharti hilo la mshahara kwa hofu ya mchezaji wake kutaabika baadaye baada ya kusaini Yanga, na kikubwa hataki kuona mchezaji wake akipata matatizo hayo. Na nukuu maneno ya Gakumba baada ya kuhojiana na gazeti letu la Champion Jumatatu: juzi niliongea na viongozi wa Yanga wakionyesha nia kubwa ya kutaka kumsajili Tuyisenge baada ya kuvutiwa naye. Hivyo mazungumzo hayo yalikwenda vizuri, lakini nimewapa masharti mawili ambao wanatakiwa kuyatekeleza kabla ya kusaini mkataba. Naendelea kumnukuu, moja ni kuhakikisha mshahara wa kila mwezi baada ya kusaini mkataba huo, na lingine wakubali kutoa dau ambalo wachezaji wangu watalitaka. Hivyo kama hayo yote wakiyatekeleza, basi Tuyisenge anatua Yanga. Nashukuru viongozi hao wamenihakikishia kuyatimiza hayo na kuniahidi kuwa hivi karibuni wanatarajiwa kupata mdhamini wa timu hiyo, hivyo nisiwe na hofu. Hayo ndo maneno ya Gakumba, wakala wa Tuyisenge. Hata hivyo, Gakumba aligoma kutaja dau la usajili wa mshahara wanaotaka kwa kuhofia kuharibu dili, akisisitiza ni mpaka watakapokutana uso kwa uso na viongozi wa Yanga. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee, na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.